Sisi, baraka ni haki zetu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Turudi kwenye nafasi. Mungu anasema Adamu uko wapi? Mungu anasema dada uko wapi? Anakuita jioni ya leo, maana ameona mateso yako. Umehangaika kwa ganga kienyeji, lakini bado imeshindikana. Sikiliza.
Wakati nipo Tanga nimeenda kwenye huduma. Sasa sikiliza, nikawa napita naelekea kwenye sehemu ambako kuna nani, nilikuwa napita barabara fulani hivi, nilikuwa naelekea mahali ambapo wameniandalia chumba. Napita hivi nikasikia, nikaona barabarani kitu kinatembea kama bua hivi. Yaani limekauka akili linafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Linafanya hivi. Nilichokifanya, mtu aliyeko ndani ya nafasi ana shida, nikakanyaga kwa jina la Yesu. Nilipokanyaga hivi, nikamwona mzee amekaa pale. Alikuwa anaitwa mzee Juma. Nilipomuona pale nikasema, wewe kwa jina la Yesu utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku nyingine tena napita nikasikia kitu yaani katega bomu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mimi hilo bomu haliwezi likanizuru. Kumbe lilivyolipuka nikaimbulia mwenyewe, nikakuta chale uperuni. Sema amina. Haleluya. Kwa nakula tu bata. Sikiliza, kwa sababu tuko ndani ya nafasi. Jioni ya leo rudi katika nafasi ili uwe mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Uwe ni mshindi kwa jina la Yesu. Sikiliza, baada ya hapo nilipokuwa nimemaliza, nikawa naenda mahali fulani, wakawa wameshanitengenezea ajali. Wametegeshea ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda umeenda. Ajali. Tazungumza kesho. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitegeshea ajali. Kuna ushuhuda mmoja ngoja niambie ambao ulitokea Malawi. Tukawa tumeenda kuhubiri, nimeenda kuhubiri kule Injili, yani kama hapa nimekuja kuhubiri hapa, ninasema sasa jamani, Jumamosi wote tuende kufanyaje? Kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tulivyokuwa nisema jana niongozeni maana mimi ni mgeni, nakuta wapendwa kuna nyumba wanairuka, wanapita hivi. Hivi vipi? Hamna mchungaji hapo, hamna. Twende hivi huku naona kuna watu wengi huku. Kuna watu wengi. Kumbe kuna kabibi ni kachawi vibaya mno. Yaani ni kachawi. Yaani kakikunyoshea tu kidole unakauka, kesho maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema humo, akasema sana, nikasema twendeni sije mmeokoka nini? Eti mchungaji sawa, lakini sasa yaani kuna watu hapa, sikiliza. Mimi kanisani kwangu kiniletea ushuhuda kwamba umerogwa, hama. Umerogwa, Mungu alikuwa amesimama wapi? Nimerogwa, nimefanya nini? Hapo shuhuda za kishetani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa unafanya nini? Maana ulitoka kwenye nafasi na kwenda kumalizia. Sasa kale kabibi nilivyokuwa naenda nikaingia sasa, nikajua wapendwa ni nafika mlangoni, wapendwa wamekimbia. Sasa nikasema sasa wameniacha mimi mwenyewe ndo mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikazama kwenye kile chumba. Nilipozama kwenye kile chumba nikakuta kabibi nikazee kamekaa namna hii. Kuna mafiga mawili alafu kametenga chungu, sijui kanapika nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wachawi wapi? Kuna mahali tuliendaga wakasema bwana asini mganga na waganga, nikachukua Biblia, nilikuwa na kijana wangu tukaenda. Tulivyoenda nikasema bwana sisi tuna shida. Hapana rudi. Hapana, hapana, miungu imekataa, miungu imekataa, miungu imekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niachane na hicho. Sasa nilipofika mimi nikakuta kabibi kamekaa. Nikasema haleluya, leo na itajulikana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yaani kabibi kakiangalia tu huko hivi ukutani, unaona kanachora alama. Yaani kakicheki tu hivi, yaani ni peni yenyewe. Kakicheki tu hivi kanachora alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoingia mimi nikaanza nikasema haleluya, asante Bwana Yesu. Nikakuta vibuyu vinatoka chumbani, wewe wewe wewe, vinazunguka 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 vinazunguka. Mimi nipo katikati, vinanizunguka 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 vinanizunguka. Vilivyonizunguka kakatumia macho, ghafla vikasimama vikasimama. Yani namna kibuyu kilivyokaa kama tumevamiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sawa, sikiliza, kuna mimi nina maombi fulani ambayo naombaga Mungu wache wote wakusanyike, sawa, watengeneze mtego wa kuniroga mimi ili niwalipue wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niwalipue wote. Sasa kilichotokea pale, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema naye itajulikana. Nikasema bibi leo, wewe bibi leo nataka nikwambie leo Yesu yuko hapa kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba mahali pale walipomwomba Mungu pakatikiswa, liko tetemeko la Roho Mtakatifu hapa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Niliposema hivyo, nilipokuwa naendelea kuomba hivyo, ghafla nikakuta kale kanini, kale kachungu kanaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama vile kafika kamoja tayari akana nguvu, kanaanguka. Nilivyoendelea kuomba vile, nikasikia sauti inatoka chumbani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa kama wewe una Mungu, ungekuwa wewe ungekimbia. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nikasema una mamlaka kaniuliza kwa jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka ya kuniuliza wewe kwa jina la Yesu Kristo. Nilipokuwa tunaendelea kuomba, sikiliza nikwambie, nikasikia vile vinyamkela, vile vinani si vinini vile vimizimu, nikasema hey, tunaungua chumbani, tunaungua chumbani, tunaungua, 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 tunaungua. Nikakuta bibi tu chini, bibi alipoanguka chini, kumbe bibi anajikusanya nguvu. Alipoinuka bibi akadansi kutani tutile. Nikasema mimi kale nilikimbia leo sijui. Bwana Yesu na asifiwe sana. Akaruka akasimama hivi. Yaani huu ni ukuta kile mtu akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasimama upande wa mlangoni, anajua kwamba nakimbia. Siwezi nikakimbia, sema amina kwa jina la Yesu mpaka dakika ziishe. Sema amina. Baada ya hapo sasa nikasema sasa wewe itajulikana, wewe bibi itajulikana kwa jina la Yesu. Nikasema kwa jina la Yesu, pigwa kwa moto kwa jina la Yesu. Niliposema pigwa, vile vibuyu vyake vyote vikapasuka na chungu vyote vikapasuka, vikasambaratika vyote. Vilivyosambaratika vyote, nikasema sasa itajulikana leo kwa jina la Yesu. Na kupiga wewe mchawi kwa jina la Yesu. Piga, piga, piga chini. Akaanguka chini. Alipokuwa anaruka anataka kuja kunikanyaga, akapitiliza bwana, hadi tanguliza hiki ukutani. Alivyotanguliza hiki hapa ukutani, kilichotokea sasa tichi, nikasema sasa sikiliza bibi, usalama wako lazima uokoke. Usipookoka unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna majitu hayataki kuokoka, yanataka siku eti liko mahututi, eti mwitie mchungaji, subutu, mimi siji kukuombea, mjinga wewe. Wakati una nguvu, ulikuwa unakula ugali maharage, ulikuwa unaona kama sisi wa shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukikuombea ukienda huko umemtumikia Mungu. Sasa si utakuwa ni vivu wewe. Utaitwa jina mvivu ambao wewe haufai. Hata Mungu asema wewe kwako huko ufai. Kwa sababu yeye ni mvivu. Wakati wa kuabudu kuabudu. Kumbuka mbinguni tunaabudu. Wastahili wewe Bwana, wastahili. Sasa wewe mpendwa, hata kuabudu hujawahi, si mvivu. Utaenda mbingu ya nani? Ya babu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ya babu yako. Sikiliza, nilipoomba nikasema bibi uokoke. Sawa sawa sawa, nikaweka mkono, omba omba omba, kuja kuomba, kumbe ni binti kama huyo hapo, binti kabisa, lakini ni babu, ni bibi. Kwa nini? Uchawi, lile gamba la uchawi linatisha, kumbe ni binti mdogo. Tulipoomba pale lile gamba, yule binti akawa ni binti ambaye yuko vizuri. Baada ya hapo nikatoka naye, haleluya, nikawa nimemshika mkono elekea mkutanoni. Sikiliza wana kijiji walivyosema, hey, hey, huyu sasa amechanganyikiwa mwinjilisti, amekuja huku ameanza kutembea na tubinti, kwa hiyo sasa ametafuta kamchumba huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikasema huyu ndio yule bibi ambaye alikuwa na kamule, ni huyu dada, Mungu amemponya, yuko salama. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.